Ule uadui wa Harmonize pamoja na ex wake Jacqueline Wolper naona bado uko pale pale. Jana Soudy Brown alipost picha hii hapa ya Jacqueline Wolper na kisha akaandika, Tanzania ina warembo da, shikamoo Wolper stylish, huna hata kipele. Mastaa kibao walikomenti, akiwepo pia Quick Rock ambaye aliandika mashallah na wengine. Of course kuna mastaa wengine pia walilike kama kawaida yao, lakini kuna star mmoja ambaye komenti yake ndio imeonekana zaidi, sio mwingine ni ex wake Wolper, namzungumzia Harmonize. So Harmonize yeye aliamua kufikisha ujumbe wake kwa kutumia emoji. Katika sehemu ya comment ile Harmonize akawa ameweka ile emoji ya kufyonza kama anadharau hiki ambacho kimeandikwa na Soudy Brown kwamba Tanzania ina urembo da, shikamoo Wolper stylish, huna hata kipele. Harmonize ni mtu ambaye anamfahamu vizuri Jacqueline Wolper, kwa hiyo hiki kitendo cha kuweka hiyo emoji ya kufyonza ni kama hakubaliani na hiki ambacho Soudy Brown amekiandika kwamba sio hivyo ambavyo nyie mnavyodhani. Lakini hii haimaanishi kwamba tuamini kila Harmonize amekisema, kwa sababu ni wazi kwamba ugomvi uliopo kati ya hawa watu wawili, yani Jacqueline Wolper na Harmonize, hakuna mtu anaweza akasema jambo zuri kumuhusu mwenzake. Kwa hiyo ni kawaida kabisa kwa Harmonize kutema shit ama kudharau chochote ambacho kinamhusu Jacqueline Wolper. Na tukumbuke hivi karibuni tu waliingia katika vita vya maneno baada ya Harmonize kuachia wimbo ambao unaitwa Nshachoka, na humo ndani 100% tunaweza kusema ulikuwa ni wimbo ambao unamhusu Jacqueline Wolper, kama anamponda hivi, na Wolper akawa amemind sana, akatumia Instagram kuweza kulalamika, akasema kwamba mtu mzima unatumia muda kuniandikia wimbo kwa ajili ya kumponda, yani kama hakuwa amependa. Tafsiri ya Wolper ni kwamba ni kama bado anamfuatilia sana, yeye amekwisha move on, ana mpenzi wake mpya yule kijana mwenye rasta anaitwa Brown, na yuko happy kabisa na status yake ya sasa hivi. Na yeye Harmonize na yuko na mpenzi wake Sara, lakini ni kama vile bado anapeleka chokochoko upande wa pili. Na wengi wamekuwa wakimsema Harmonize kwamba yeye ndio amekuwa kama mgomvi zaidi na kama vile anamfuatilia sana Jacqueline Wolper. Na hiki ambacho amekiandika hapa, hii comment, wengi watakuwa wameitafsiri bila shaka kwamba Harmonize ana kitu fulani moyoni, ni kama vile anamchukia, unaona eh? Nataka kusikia kutoka kwako wewe, unadhani hiyo comment ya kufyonza katika picha ya Wolper ambayo Soudy alikuwa anamsifia inamaanisha kwamba Harmonize bado anamfuatilia fuatilia sana Jacqueline Wolper, na Jacqueline Wolper yeye amekwisha chukua 50 zake ama vipi? Nahitaji sana kusoma kile ambacho unafikiria katika situation hii nzima, lakini kumbuka pia kusubscribe kwenye channel hii ya SNS.